Siku tunatangaza jamani, tunaitisha vikao, tuwekeni mazingira safi eh? Gari linapita hapa, filimbi inapigwa, watu wanatakiwa mtoe taka zenu nje zichukuliwe, na mnatakiwa mchangie. Kama unadhani unaona kabisa kwenye yale magari kuna watu wanabeba mifuko yenu wanapakiza kwenye gari, wale wanatakiwa kulipwa. Tuweke jiji safi. Na mtu akija ndani unamuonesha, bana, mimi nalipiaga stakabadhi hizi hapa risiti.
Ni kweli.
Lakini nyie mnachokifanya, gari linakuja amtoi taka, mnajifungia ndani usiku. Sasa mnadamka, mnabeba mifuko ya taka, mnaenda kuweka kwenye milango ya watu. Si uchezi huu? Na operesheni hii ni chumba hadi chumba, kaya kwa kaya, na ni endelevu, zoezi endelevu.
Sawa mzee wangu.
Na nyie mtakuwa fundisho kwa wengine.
Kabisa.
Faini shilingi 50,000.
Ni jela Miezi 6 au faini shilingi 50,000.
Jela miezi 6. Tula wena. Mnata upele. Mnata upele. Nyanyuka juu. Angalia mnata upele. Na hapa ipo. Au nitoe.
Na huyo ni afande tu, sio yani mimi ndo balaa. Twende wapeleke tena.
Hey. Ah, salama salama. Operation makaa.
Habari kiongozi.
Sawa.
Hizi taka za nani?
Chumba cha mwisho.
Mwenye kichumba. Muhusika.
Ita nani wewe? Karibu njoo, karibu.
Ah, njoo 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 njoo. Njoo baba.
Ingia ndani leo mna mkanda wa nani?
Njoo baba.
Mnaomba unaongea ni mwenyekiti hapa leo.
Chairman.
Habari yako kijana?
Safi, vipi bana?
Sasa na wewe mtu mzima, tunakaa kwenye vikao vyote vya kuhamasisha kuhusu mazingira, wewe tena ndo unaweka taka nje baba.
Mie?
Sasa mzigo vipi? Sisi tunatakiwa tuwe walimu.
We Jehu, njoo chukue mzigo wako. Njoo chukue takataka zako bwana, acha masiara ya serikali, njoo chukue bwana.
Huo mzigo upo kwa nani?
Mzigo upo kwa nani? Kwani hiki kiroba hujui cha nani? Nani jana uliokula kabichi si wewe?
Wewe acha kusumbua serikali, jaribu kuzungumza nao hapa.
Nazungumza kitu gani? Wewe njoo chukua taka.
Chumba cha nani hichi?
Naomba utulivu kwanza. Nyinyi ni watu wazima.
Wewe mtu mzima unafanya vitu vya kijinga jamani.
Hizi taka za nani? Hizi taka za nani?
Jamani ni hivi. Hizi taka ni za yule bwana mkubwa. Kama anabisha afanye ha, nani ananukia makabichi na maganda yapo humu?
Wewe bwana. Aliyekamatwa na ngozi ndio mwizi wa ng'ombe. Wewe usitake
Afande.
Naam.
kufikiria vitu ambavyo mimi sijavifanya.
Chukua maamuzi eh.
Oya, maamuzi gani? Oya. Oya, wewe masiara yako ujinga hataki.
Nenda kaongee nao.
Usilete mambo yako ya ujinga na unanipeleka.
Kaongee nao sasa
Changanya na hawa.
Ha, naenda jela kwa kiroba chako cha taka.
Hebu subiri wewe njoo, njoo.
Hii sikubali. Hii nakupeleka mbali. Hii sikubali kweli. Wananifunga ujue hao.
Basi uende.
Nenda. Jamani, kama kuna wapangaji wengine wenye tabia kama huyu, ni fundisho.
Ha?
Hili ni fundisho, wote tutaweka ndani.
Ah, chukua kiroba chako.
Jamani.
Hii ni operation kaya hadi kaya.
Jamani. Oya, oya sikia bwana.
Wewe nini wewe? Unataka upele?
Waambie, waambie na zako.
Ah, silete upele.
Na kubutua sasa hivi hapa.
Ah, usinifune babangu.
Wewe Mkojani, tii sheria bila shuruti, watakuumiza hao, sio mjeuri. Kwa mtu unakaa na matakataka alafu unakatalia serikali, unaikatalia wewe. Wewe vipi bwana? Watu wasafi sisi. Hatujawahi kufanya vitu kama hivyo. Tukakaa na mitakataka hapa ya nini? Hizo takataka ni zangu.
Ndugu yangu ilikoje? Unajua kuna vitu vingine vya kujitakia wenyewe. Kila siku serikali ya mtaa wanatangaza, jamani, lipeni shilingi 3000 hizo taka zikatupwe. Sasa mtu kwenye kudharau dharau vitu vidogo vidogo hivi 3000 3000 ndio vinakupeleka sehemu mbaya. Wewe unadhani tunafanya nini sasa hivi?
Yaani tatizo la kaka yetu anapenda sana shortcut. Yes, kashazoea kumpa yule jamaa sijui anampaga shilingi 500 anaenda kumtupia bondeni yule.
Sasa haya ubaili wake umemponza.
Sasa yani hapa kilichokuwepo kwanza tusimlaumu. Kikubwa sisi tujitahidi tuangalie ni jinsi gani ya kuweza kumsaidia ndugu yetu, unajua.
Sawa.
Yule ni kaka yetu.
Sawa kaka, lakini sasa kwa jambo hilo mimi mwenyewe na matatizo kibao ndugu yangu. Umeelewa bwana? Haya, tutoke huko twende kwenye point. Wewe kama kaka mkubwa, nenda kule ujue inakuwa kuwaje.
Hivi wewe una akili kweli? Mimi niende kule, wewe hujui kama mimi na misala kule polisi?
Sasa kama una misa nani atamsaidia sasa?
Ha. Kikubwa hapa wewe inatakiwa uende kule. Alafu mimi utakuja kunipa background ya kinachoendelea kule.
Wewe bwana, hapa tutulie tu tuangalie tunafanyaje kwa njia nyingine. Mimi mwenyewe siwezi kwenda kule.
Inabidi tufikirie kwa utuvu. Maana linaweza likapita kalandinga ule tutamkosa. Atapelekwa kule.
Bro, imekuwaje huko tena?
Mambo magumu.
Ugumu unatoka wapi tena ndugu yetu?
Unajua mimi bwana nimejitahidi sana kadri ya uwezo wangu. Nimezungumza na askari takriban 15. Karibia nataka kumaliza kituo chote.
Acha masiara.
Nikapiga simu mpaka kwa mkuu wa kituo. Kwa kesi aliyokuwa nayo bwana Mkojani imeshakuwa kubwa.
Sasa bro, yani wewe subiri kwanza, kwa uzoefu wako mimi ninavyokujua, kwa uzoefu wako kitu cha takataka tu rafiki yangu uzungumze na maskari 15 vipi sasa?
Takataka hizi hizi.
Yaani hiyo takataka sawa, lakini yule bwana amemtukana mwenyekiti.
Hii
Yule mgambo alikuja kumkamata kule, wametaka kuzipiga njiani.
ametaka
Analeta ubishi.
hii kesi nyingine sasa.
Bwana msikilize basi. Mimi kama yeye kama anaona kwa sababu yeye ndo anajua familia yake ikoje, au sio bwana? Kwa sababu mtu wa design hiyo kama unafanya ubabe kwa mwenyekiti hadi kwa maskari kutaka kumpiga, wewe unajua labda familia yako ni kubwa. Si wenyewe nganganja hivi hivi. Kwa haya mwisho tunafanyaje hapa?
Sasa hapo sasa na matakataka juu. Yaani issue ya takataka ingekuwepo tu hiyo shilingi 50,000 tungemtoa.
Sasa.
Lakini mimi nimejitahidi. Nimejitahidi, nimeongea nao. Wale mabwana wamesema kama mnataka atoke huyu mtu, inatakiwa laki hizi 5.
Laki
Nikasema kama vipi tumuache?
huyo anataka 500,000 nani?
Sasa si maaskari.
Askari ndio anataka 500,000 kwa mshahara gani?
Sasa si kesi kule kubaya.
Sio ndio.
Kule kubaya. Mimi nimepambana, ngoja nikwambie, nikapambana kubageni kutoka kwenye 500,000 mpaka 150,000.
Sasa wao wanayo najua kali hili.
Sasa nani mwenye hela? Wale si yule si ana tatizo anakosa. Tunamkosa yule.
Sasa wewe unashindwa hata kuongea nao, umeshindwa kuambia hata wakushushie.
Yeye
Si kuna pungufu.
sina nimefika nao 150,000.
Sasa ungesema hivyo, sasa unasema 500,000, mimi nikashangaa.
Kenye maana
Ngoja basi, mbona hivyo?
ndugu yenu nyinyi, mimi nahangaika mimi.
Basi sawa basi. Sawa,
Msinisumbue bwana.
Ngoja basi.
sikiliza basi ya mwisho subiri kwa.
Mnakuwa wabishi wabishi. Mimi naongea mpaka 150,000 kutoka 500,000.
Sawa ya mwisho.
Nyinyi mna hali ngumu.
Subiri basi.
Kwani mimi sina hali ngumu?
Sawa, tuingie kwenye point basi. Tunajichanga changaje?
Mimi hapa nitatoa shilingi 50,000 yule ndugu yangu.
50,000.
Ndiyo.
Basi na mimi mfuko wa shati ipo hii hapa 50,000 naongezea.
Lete.
Hivi hawezi wakafika raki ndugu yangu.
Sasa hivi yule narudi naye hapa. Na wewe bwana, mimi nimewatoa 500,000 mpaka 150,000.
Bwana kwenye 500,000 mpaka 150,000 tena wapunguze tena laki.
Hata kuhesabia mfukoni toa zote.
Vitu vingine hii.
Moja ehe. Hiyo robaki anaweza kataka na maji kule. Mtoto kamnunulie chips kuku.
Amekula baba.
Ale nini?
Achukua na hiyo.
Ah, sawa.
Sasa 50,000 yako iko wapi? Mbona hatuioni?
Sina mfukoni.
Sawa.
Shida nini?
Maana umesema unaongezea 50 alafu ya kwako sijaiona.
Sasa nyinyi sikilizeni. Mkiendelea kuzonga zonga pale, kila mmoja anakuja kuongea na askari kuhusiana na yule ndugu yenu, tutaonekana sisi tuna hela na yule ni mtu muhimu. Sasa nyinyi mnatakiwa mwende nyumbani. Msiguse pale kituoni. Tena wewe ndio utakiwi kabisa. Una kesi zako za gongo na picha yako imebandikwa kubwa.
Wewe mimi sisogei pale, najua kabisa misani nilokuwa nayo. We.
Basi twende wote.
Wewe unataka kufanya nini? Wewe unataka kufanya nini?
Nende.
Si ndio nimeongea Kiswahili?
Afuatana naye.
Sawa basi umeeleweka.
Nimeongea Kiswahili, tusiende wengi wengi, ataonekana yule mtu muhimu, dau litaongezeka.
Sawa, kamalize basi.
Nende nyumbani bwana.
Sawa.
Nyumbani.
Basi baadaye.
Mimi narudi naye.
Haya, hamna shida.
Fresh.
Poa poa mweupe.
Fosi.
Sawa.
Fosi atoke bwana.
Hamna shida. Kufa kufaana.